Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya pili unaosubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023, ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba hilo wakiwaalika Kagera Sugar. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Kagera Sugar, hebu nenda kagonge like video hii sehemu ya kulike, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako Simba unaona itashinda goli ngapi mbele ya Kagera Sugar? Nenda ka comment na kisha enda eneo la comment ka comment vile vile unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa kocha msaidizi ambaye aliweza kupata wasaa wa kuongea na waandishi wa habari Suleiman Matola ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba inakwenda kucheza mchezo mgumu, mchezo ambao kwa upande mwingine unahitaji alama, kwa sababu ikumbukwe Simba na Kagera Sugar head to head wamekutana mara 15. Katika mara 15 hizo ambazo Simba wamekutana na Kagera Sugar, Simba ameshinda mara 10 huku Kagera yeye akishinda mara 5, hawajawahi kutoa sare hata mara moja. Na katika michezo miwili waliokutana katika msimu uliomalizika 2021 2022, klabu ya soka Kagera Sugar mchezo wa kwanza walicheza nyumbani wakafanikiwa kuifunga Simba goli 1-0, goli la Miski za Diego katika kipindi cha pili. Lakini walipokuja kurudiana tarehe 11 mwezi wa 5 2022 katika dimba la Mkapa, Simba walishinda mabao 2-0 mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo waligawana pointi msimu uliomalizika. Sasa Simba wanaanzia nyumbani mbele ya Kagera Sugar. Vile vile kuelekea katika mchezo huu, katika msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023, klabu ya soka ya Simba inakamata nafasi ya kwanza wakicheza mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka Geita Gold, walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, na Simba kwa sasa wanakamata nafasi ya kwanza kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar nao kwenda kumenyana na klabu ya soka ya Simba, wao wanakamata nafasi ya 10, walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Azam katika uwanja wa Chamanzi na kufungwa magoli 2-1, nafasi ya 10 wakiwa na alama 0 kati ya timu 16. Hizo ndizo takwimu ambazo zinazikutanisha klabu ya soka ya Simba na Kagera Sugar. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Zoran Maki ameweza kuthibitisha Simba itakwenda kuwakosa nyota wafuatao. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Victor Akpan. Victor Akpan hayupo katika mipango ya kocha mkuu Zoran Maki na tayari ameuambia uongozi umtoe kwa mkopo ama uamuuze kwa sababu hayupo katika mipango yake. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama ni kiungo mkabaji. Mchezaji huyu naye pia kocha Zoran Maki ameweza kuambia uongozi wa Simba umtoe kwa mkopo ama umuuze, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Jimson Mwanuke, mchezaji ambaye ni chipukizi, naye pia kwa upande mwingine kocha atakwenda kumpumzisha, bila kumsahau Erasto Edward Nyoni, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Kagera Sugar kwa sababu tayari kocha ameshachagua wachezaji wake ambao atakwenda kuanza nao katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Mwamba Lusaka Clatous Chama the Triple C. Mchezaji huyu tunaona aliweza kupata majeraha akiwa mazoezini na kocha Suleiman Matola ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama atakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana mbele ya Kagera Sugar. Nenda eneo la comment ka comment kwa orodha ya wachezaji hawa. Je, ni pengo la mchezaji gani ambalo litakwenda kuonekana katika mchezo huu? Nenda eneo la comment katika orodha ya wachezaji tuliokutajia, ni pengo la mchezaji gani litakwenda kuonekana katika mchezo huu? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.